Bwana, inakuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya picha kuweza kuonekana kuwa Rayvanny bwana akaweza kuposti akiwa amevaa t-shirt ambayo FAHYMA alishawahi kuonekana nayo. Manake Rayvanny kavaa t-shirt ya FAHYMA. Manake asivi ni mwendo wa kuvaliana tu. Ni mwendo wa kuvaliana. Manake watu walikuwa bado wana wasiwasi na mashaka kuwa bwana, inawezekana hawa watu hawajarudiana. Inawezekana bwana hawa watu tu wanafanya tu kiki na nini, kwa sababu Rayvanny watu walikuwa wameshamuona kwamba ni mzee wa kiki. Mange Kimambi anakuambia Rayvanny alikuwa hawezi kufanya show, alafu hiyo show ikaongelewa pasipo kumtaja PAULA na FAHYMA. Unaona bwana, so Mange Kimambi akaamini kuwa Rayvanny bwana anawatumia hawa wadada kama kiki katika show zake, lakini hakuna ambaye anampenda. Kumbe bwana ni uongo. FAHYMA ndo hivyo kasharudiwa na Rayvanny, aliyeachwa ni PAULA. Na ndio maana hata katika show zake alikuwa anasema PAULA I don't miss you, FAHYMA I don't miss you so much. Sasa baada ya kuonekana hizo t-shirt wamevaliana na nini, huyu akaja akasema PAULA anacheka kwa kituo. Anasema sasa hivi ni shida zake tena. Si kwamba sasa hivi sio shida zake tena hizo. Bwana nyota ya sisimizi, demu nyota ya mbu. Anasema hata hawaja tustua. Anasema kumbe hivi bado wapo hawa watu, alafu akaweka emoji ya kucheka. So hapa anasema kuwa PAULA sasa hivi anacheka kwa kituo. Anasema sio shida zake tena hizo, kwa sababu hawa watu nyota zao. Anasema bwana nyota ya sisimizi, demu nyota ya mbu, hawastui wala hawakiki mjini. Unaona bwana, PAULA ni jina kubwa sasa hivi kutokana na skendo hizi mbaya mbaya ambazo zipo. Mwijaku anasema kuwa Harmonize anawatumia wote, mama na mtoto, kimapenzi. Kwa hiyo maana yake du. So ndio maana hata watu wanasema jina la PAULA ni kubwa sana ukilinganisha na FAHYMA. Huyu akaja akasema hivi, mnajua kama FAHYMA sasa hivi ni kama Husna Sanjet tu na nyota ni ya bundi. Kifupi Rayvanny katoa boko, demu hana maajabu, kwamba demu hana maajabu yule, lakini kale ka PAULA ndo kampango kazima, yani kama Wema tu enzi zile, mtoto kashika kila kichwa cha habari cha hii nchi. Anasema kwamba nyota ya yule dogo sio ya nchi hii. Rayvanny ni mshamba tu, yani kapotea kwenye game halafu bado ana date na yule bibi. Anasema kwamba huyo baby mama wake mwenye nyota ya inzi, anasema ni bora tu angebaki na PAULA. So hapa anamfananisha PAULA kama Wema wa kipindi hicho ambacho ndo ameshinda Umisi Tanzania alivyokuwa anatikisa jiji la Dar es Salaam, lakini pia nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Huyu akaja akasema fyu kaenda kikachome. Anasema kwamba kaende kakachome kwanza, lakini kwa maanisha kwamba kaende kakasome kwanza. Huyu akaja akasema salama sana Juma Lokole, nashukuru sana kwa haya. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema wazazi hawaachani jamani. Wazazi siku zote hawaachani, ni swala la muda tu. So manake watu wanaweza kazunguka zunguka, lakini mwisho wa siku akaja akarudiana. Huyu akaja akasema kwamba na bado, kwa saa kwamba zuu, na anasema nzuri mwaego, kwa saa kwamba wow. Huyu akaja akasema safi sana ise, my favorite couple, kwa saa kwamba mbona ni ya muda sana hiyo, kwa saa kwamba baba na mama J, kwa saa kwamba nzuri sana hiyo, kwa saa kwamba tumeshinda salama kabisa huko, kwa saa kwamba nyie kwisha, kwa saa kwamba this is my favorite couple, kwa saa kwamba nini sasa, yani we mbea unanishinda kabisa, kwa saa kwamba yote PAULA kumposti Jux anaitwa kwamba yote PAULA kumposti Jux yanaitwa ni makasiriko tu, kwa sababu kwamba tulia na huyu akaja akasema kwamba jamani kuna nini tena, mbona mimi sielewi. Huyu akaja akasema naona jamaa ameamua kurudia vimatapishi vyake.
Aise, ni jamaa mdogo tapisha sasa kwamba yani nyani hauni kundule, huyo Mnyakyusa ni mpumbavu sana aise. Yakaja akasema kwamba mimi ninaipenda hii familia kwa sasa kwamba nasemaje huyo? Anasema kumekucha sasa hapa uwanja wa Taifa nyie. Kwa sasa kwamba mbona ndo haya mambo niyapendayo mimi. Kwa sasa kwamba ni mzuri, anasema ni nzuri hizo picha hapo. Kama ni kweli. Yakaja akasema nachokubali waga hapitwi na mambo kwamba nachokubali waga haupitwi na mambo mazuri. Kwa sasa kwamba hii dunia bwana ina uvumilivu I say. Kwa sababu kwamba Vanny Boy alikuwa mpuuzi sana kumwacha huyu bimdada. Watu wanaona kama Rayvanny bwana alikuwa amechezea bahati. Alikuwa amechezea bahati, lakini ndio hivyo bahati yake bwana kaipata tena. So anamuona kama Paula Arif, nani FAHYMA ni mdada ambaye anamfaa kabisa Rayvanny. Sema ndio hivyo, kila mmoja bwana waga na mapungufu yake. Unaweza ukaona FAHYMA anamfaa Rayvanny, ana nini kila kitu, lakini ndio hivyo kuna vitu ambavyo ana tabia zake labda ambazo kuvumilika ni kazi. So ndio maana wakaweza kuachana. Na moja kati ya tabia hizo ni kutaka maisha ya kifahari sana kushinda kipato ambacho anakiingiza. So Rayvanny akaona du, bwana huyu mwanamke sasa ataniua jamani. Anataka maisha ya kifahari sana kuliko kipato kinachoingia. Akaja akasema kwamba hakuna jipya nyota za bata kuonekana. Tu mwingine akaja akasema kwamba hawana jipya, yale yale tu ya zamani. Kwao ni staili ya kuachana na kurudiana, tumeshawazoea. Kwa sababu kwamba Paula ndo alivaa bwana, hawa wanaiga tu. Akaja pia akasema kwamba sio shida za Paula hizi, sasa hivi hana kabisa muda na huyu tipo tipo tetema.